Bunge, mimi nitakateresi tu kidogo. Kando na kupinga serikali ama kuunga serikali mkono, pia tuko na wale ambao huwa tunachagua kama mwakilishi wodi ako na pesa zake pale Ward Development Fund. Tuko na mtu anaitwa mbunge ako na Constituency Development Fund, National Government Constituency Development Fund. Tuko na women rep ambaye ako na pesa zake pale ya kuhakikisha kwamba ameinua wanawake katika gatuzi zile ambazo wanatoka. Tuko na senator ambaye kazi yake ni kuangalia, je, katika jimbo ama katika gatuzi lile pesa inatumika vizuri ama pesa inatumika vibaya. Tuko na governor. Governor pia kuna mawaziri zake na executive yake kuhakikisha pia kazi inaendelea mzuri. Na katika county kuna county road, tuko na county market, tuko na kazi ya county. Tuko na rais ambaye pia ako na mawaziri wake ambayo inafaa waangalie mambo ya barabara, mambo ya mahospitali MTRH, mambo ya Kenyatta Hospital na mambo yote ya National Government Hospital. Tuko na waangalie mambo ya maji katika taifa. So pia tukichangia hapa tuangalie, je, hao viongozi ambao tulichagua wanafanya hayo? Tusiwe hapa tu kupinga yule lazima aende. Na je, wale ambao tumechagua hapa katikati wanafanya nini? Hii Nairobi ukiangalia tunasanya, tunapatiwa national allocation 20B. Hiyo 20B tukiwa hapa, nimejua mnatoka katika maeneo bunge zote 17. Mnaiona hiyo National Government Constituency Development Fund katika ma constituency 17 tunaweza iona tu pale Westland na pale Embakasi East. Je, hizi constituency 15 hiyo pesa inaenda wapi? So mambo kama hayo, sisi kama wanabunge National People's Assembly, we should talk about those issues. The civic society and other evil groups should not come here and invade our National People's Assembly, because we are going to lose focus if we are not focused. With those few remarks, that is my kicker. Ochieng will take 3 minutes as we go ahead.